Kiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, aule ujanja sungura usije nikumba mimi, anataka niteke kwa visa visa na vishawishi vingi. Mke wangu nyumbani pata shika, hapo ndo naposa shinde, anang'ang'ana nipe analalamika, shemeji anataka vingi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali.
Huyu. Uona semaje?
Kuna kitu cha muhimu nilisahau.
Halo? Halo?
Usipokuja kweli wewe mwanaume.
Oh, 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 oh.
Unajua huyu akiendelea kuleta ujinga wake mimi leo nafanya naye kweli. Sababu kama mke wangu mimi kashanisaliti. Huenda huyu yupo kwa ajili ya kuniletea faraja. Mungu utanisamehe. Mimi nafanya naye tu. Kwa sababu kama mtu anashindwa kuelewa jambo anafanya, yeye anakuja anafanya vitu vya ajabu, tunafanyaje?
Natamani mimi ningekuwa wewe unaokunywa hapo.
Jaja, mbona hivyo?
Jamani, yaani asijakawa Wasima anaenda kufanya kweli na huyo bwana. Mbona muda wote na huyo bwana hajafika bado?
Ndio hajarudi bado.
Au kafika? Mimi atakuwa Wasima anafanya kweli.
Hamna bwana. Kaa chini tujue tunafanya.
Wewe ndio kuanza kujipa matatizo hapa.
Tutajipandisha pressure bure hapa.
Nyie mume anauma. Mpaka saizi yeye yuko wapi? Mbona hajafika hapa nyumbani?
Tulia kwanza tujue tunafanyaje sasa.
Nyie mnaongea mjui Mungu.
Sasa uende wapi sasa?
Ah, nisikilizeni nikwambieni, mume anauma. Mnajua eh?
Kaa kwanza basi.
Ha?
Wasima sasa anataka kutembea na mwanaume wangu. Nitakachomfanyia. Mimi mwaka huu nitaloga.
Wewe tena. Wewe tena.
Sasa usianze kujipa pressure hapa ukatupa matatizo.
Ah, haiwezekani nakwambia. Tumemaliza issue wote kwa pamoja. Kwani mpaka saizi hajarudi?
Huwezi jua.
Jipe pressure.
Subiri kwanza tujue tunafanyaje.
Ah, mimi nitaloga.
Sasa hata ukibwata hapa hata ukikurupuka utajipandisha pressure bure isipokuwa na sababu.
Hebu mpigie kwanza simu.
Hilo ndo loliacha.
Wewe tulia. Sasa ukianza kujipa mipressure hiyo ndio unajikuta unapata matatizo. Sasa tutaki matatizo.
Halo. Poa vipi?
Yaani shoga yangu kazi yako imenishinda. Shoga, nimejaribu kila mbinu, kila njia, lakini mwanaume wako amechomoa. Yaani huwezi kuamini amenikimbia hapa na kumpigia simu, yaani hapa nampigia simu na hapokei simu.
Unasema kweli? Ah, shoga yangu asante.
Amenikimbia mwanaume wako.
At least sasa moyo wangu umepoa.
Sasa unaona sasa.
Wewe pressure muhimu mwenzako.
Uko na faida yoyote kutaka kujiumiza.
Kumbe mume wangu hata anichiti wala nini. Wewe sasa ingia ndani cha kufanya. Kabia kukute ndani.
Kama huwezi kufanya madili kama haya, bora uachane nayo tu, usije ukajiumiza bure.
Shoga yangu hapa mwisho mwanzo leo. Sifanyi tena.
Umeacha.
Sifanyi tena, nimeshaamini mara tatu nzima nafanya. Mume wangu anichiti zote anaruka vihuzi.
Hamna chochote.
Hapo ananipenda mwenzangu.
Umeona eh? Hapo hata mimi naamini shoga yangu.
Hapa hamna kitu kama hicho tena kinachoendelea.
Kwani unajikuta nani babu wewe? Wewe unajikuta nani?
Tulia kwanza basi.
Wewe si nimekuona na mke wangu guest afu unakuja nyumbani unajikuta nani?
Tulia basi, tulia kwanza basi.
Nitulie kuliaje babu, unakuja mpaka nyumbani kwangu? Wewe unanichukuliaje huyu?
Subiri.
Afu unaniambia mimi nitulie?
Subiri.
Wewe uko nyumbani kwangu unaniambia mimi nitulie?
Subiri kwanza.
Jamani, ni nini?
Jamani.
Wewe unaniona mimi foreigner huyu? Wewe si nimekuona guest na mke wangu afu unakuja kwangu?
Subiri kwanza. Kwani unataka kumuua kabisa huyu?
Umeona? Umeona nimemfumania afu anacheka, unaona? Unaona mimi namfumania afu anacheka, unaona udharau zake?
Jamani. Umemfumania nani mume wangu? Humjui mume wangu, unataka kuanzisha fujo tu. Huyu si Sharifu huyu.
Umeona anacheka?
Watu wapo serious, wewe unacheka.
Kumbe Sharifu huyu.
Naona kumbe mwajuana, mnataka kuumizana bure hapa.
Kumbe bwa shemeji.
Huyu ni kaka yangu kabisa. Ulitambulishwa siku ile ya pamvu nyumbani.
Shekhe, karibu bwana.
Asante sana, asante.
Na baada ya kukukaribisha, nadhani tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana siku ya leo ili tuweze kufanya mambo yetu, shughuli zetu tuzikamilishe, na yeye ndo akumshukuru na yeye ndo akumuomba.
Asante sana.
Sasa mwanangu wa kwanza yule tayari ameshaolewa. Na bahati hiyo huyu hapa ni kaka yao. Huyu bwana ndiyo kaka wa hawa wa mabinti ambao wanangu, ambaye kwa mke huyu unataka kumuoa huyu binti.
Kumbe bwana shemeji bwana. Kwema kabisa. Nashukuru kukufahamu bwana. Mimi naitwa Mbaje bwana.
Poa poa, karibu sana bwana shemeji. Karibu sana bwana shemeji.
Nashukuru sana.
Lakini sasa swala moja, unamuona kijana huyu?
Ndio.
Huyu bwana katika masuala ya pesa. Yaani hana maskhara naye. Maana kama ni goli huzoea kupiga la kisigino.
Kwa hapa inaonekana mchezo pesa hapa.
Achezi mbali.
Pole sana Mbaje kwa presha iliyokupata. Ila nitaka kujua tu kama kweli unanipenda
au la.
Da. Ongera wa shemeji. Pia unisamehe mimi maana da.
Haina shida.
Ilibidi tu nifanye hivi. Mtihani uliopewa.
Pole bwana shemeji, sasa ndio dunia.
Ndio.
Kawaida tu.
Wameniweza bwana.
Hamna.
Haya bwana.
Pole bwana shemeji, ndio mitihani.
Haina noma bwana.
Haya jamani.
Maanake mmeniweza mimi.
Hapana, hiyo haiwezekani. Kwanza yule ananifahamu vizuri, kwa hiyo mpango wako utaharibika hapo hapo.
Yule hajakuona muda mrefu, alafu mazingira yatakuwa shawishi, hatupata muda wa kutafakari ni wapi amekuona. Hiyo itabaki kwenye mpango.
Kwanza kwa nini mfanyie kitu kama hicho mmeo? Lakini
sijui, huenda kwako isiwe sababu kubwa, lakini nahitaji msaada wako.
Hapana, mimi siwezi. Sioni faida yake. Pili, yule ni mmeo, akichukua maamuzi magumu bila kunifahamu itakuwaje?
Nisikize nikwambie, nimepanga vitu vingi sana na pia siko peke yangu. Na sababu ya kukutaka wewe ili iwe rahisi kuelewa kama akifanikiwa kunithibitishia ninachokitaka, na kama akishindwa ili iwe rahisi kwako wewe kunibeba.
Da, ujinga mtupu yani.
Hautofanya bure. Nitakulipa 100,000.